Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na watu wa familia yake na sahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wa mtume kwa wema hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujali nasi tuwe katika wema hao. Kwanza nitoe shukrani kwa mashehe zangu ambao wamenipa fursa ya kuwa katika kikao hichi. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awalipe wote sawa na juhudi zao kuelimisha na kutupa fursa katika kipindi kama hichi. Pia tutoe shukrani kwa ndugu zetu ambao wamehudhuria katika kikao hichi, wale ambao tuko nao pamoja hapa katika sale hii na wale ambao wako pamoja nasi katika mitandao. Bila shaka tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie muda huu uwe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Tumekusanyika hapa na mikusanyiko kama hii, watu kukusanyika ni katika mambo ambayo hayaepukiki, ni lazima watu watakusanyika. Siku ya leo kama ilivyokuwa katika mada, tunazungumzia kuhusu taasisi za Kiislamu, au kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Juma, sisi Waislamu katika haya tunapata faida gani? Mada yangu ambayo nimechaguliwa ni kwamba tuzungumzie mchango wa taasisi hizi katika kusaidia hifadhi, chunga dini yetu, na zaidi sana katika hii miji ambayo tunaweza kuwemo ndani yake. Kwa ufupi na uzoefu wangu mdogo katika miji hii, tutazungumzia kuhusu jumuiya za Kiislamu na changamoto ambazo zina zikabili taasisi za Kiislamu na ni yapi ambayo yanaweza kusaidia katika kuzifanya zisifanye kazi zake katika hali ambayo tunaanza kusema mkusanyiko baina ya watu ni jambo ambalo haliepukiki, ni lazima watu watakusanyika. Sababu ni kwamba maumbile ya kibinadamu yanalazimisha hivyo, lazima watu wakati fulani wawe wanakusanyika pamoja, na ndio maana utawakuta watu wana vikundi vikundi fulani wanakuwa hapo, wale ambao fikra zao zinakwenda sambamba wanakuwa na kundi lao hapo, pengine wanazungumza, pengine utakuta kuna kundi za kahawa. Muhimu mikusanyiko kama hii ni mambo ya kibinadamu, lazima yawepo. Sababu ya pili, dini yetu ya Kiislamu ambayo inatukusanya sisi, tunataka tuwe wamoja, kuna zile ibada ambazo imeziweka, ni lazima tutakuwa pamoja. Mfano, swala za jamaa msikitini, swala za Ijumaa msikitini, halakati za kuwafundisha watoto au kufundishana sisi kwa sisi, tunakuwa tumekusanyika kwa pamoja. Na haya matatu kwa ujumla yanatuashiria kwamba lazima papatikane nafasi ambapo watu watakusanyika, kama hapa au msikitini au kwenye sante fulani. Almuhimu, swala ya jamaa, swala ya Ijumaa, watu ambapo watu watakaposoma ni lazima itakuwa katika sehemu ambayo watu watakusanyika hapo, na hii inatuonyesha umuhimu wa kupatikana sehemu hiyo ili watu waweze kuwa katika sehemu hiyo wanatekeleza yale ambayo walioyakusudia. Katika mikusanyiko hiyo kuna ile mikusanyiko ambayo imechukua mfumo fulani kwa sura ya kimipango fulani, na hiyo ndiyo ambayo tunaweza tukaita kwamba ni taasisi au maorganization kama alivyosema Sheikh, mikusanyiko ya watu ambayo ina mfumo fulani na kuna mipangilio fulani ambayo inawakusanya watu fulani ambao pengine wanafika fulani imewakusanya, ndio Tutazungumzia katika siku yetu hii ya leo. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza kusema taasisi ni mkusanyiko wa watu fulani au kundi la watu wamekusanyika. Watu hao kuna kile ambacho kimewakusanya, fikra fulani, malengo fulani, wanataka kuyatafutia tiba, kuyatafutia dawa. Halafu baada ya hapo zinakuwepo sheria, kanuni fulani ambazo wamekubaliana ndio zitawaongoza. Mkusanyiko wa watu, kundi fulani la watu, watu hao ambao tunawaita kwamba ndio wanamemba wa mkusanyiko huu. Halafu ni lazima kuna malengo ambayo yatakuwa yamekusanyisha. Halafu ni lazima itakuwepo sheria au katiba au kanuni ambayo inaongoza. Na haya yote hayawezi kupatikana isipokuwa baada ya kuwa kundi hilo kuna shida fulani, kuna haja fulani ambayo waliiona ima baina yao au katika jamii. Sasa wanataka wakae pamoja, waitafutie dawa. Kwa hiyo wanaweka mikakati ambayo inaweza kuwapelekea kupunguza au kuondoa kabisa kile ambacho wanakiona kwamba ni matatizo. Kwa maana hii tunapata kwamba ndio taasisi zote lazima zitakuwa zimekusanya hayo: watu, malengo, katiba, halafu kuna matatizo ambayo wanataka wayamalize kupitia malengo ambayo waliojiwekea. Hili ni kwa ujumla. Malengo hayo yatapokuwa yanahusu dini ya Uislamu au yanawahusu Waislamu, naita taasisi hii ya Kiislamu. Wakati malengo ambayo tutayaweka, mikakati yetu ni kuitumikia jamii ya Kiislamu, ni kuwasaidia Waislamu, sawa jamii hiyo au jumuiya hiyo au taasisi hiyo iwe inajihusisha na mambo ya kijamii, iwe inajihusisha na mambo ya dawa, iwe inajihusisha na mambo ya biashara, lakini madamu faida yake, malengo yake yatarudi kwa Waislamu na Waislamu, naita kwamba hii taasisi ya Kiislamu. Kwa maana hiyo, tukitoa mfano, kusanyike akina mama, kazi yao iwe kufuma shuka. Shuka zikiuzikana, kile ambacho watakipata kitasaidia shughuli za Kiislamu, naita kwamba huu ni taasisi ya Kiislamu, bila kujali majina, hata kwa inaitwa jina ambalo pengine halina mahusiano na Kiislamu, lakini baadaye malengo yake ni Kiislamu, naita kwamba ni taasisi ya Kiislamu. Na mifano iko mingi katika zama hizi ambazo tunaishi, serikali ambazo tunaishi, watu wanakimbia wakati fulani jina Islamisti au Islamic au nani, watu wanakimbia kwa sababu ukiweka jina Islamic pengine kuna mipinyo fulani ambayo utakayoipata. Kwa hiyo utakuta taasisi nyingi zinachukua majina ambayo kiuwinje utadhani kwamba si za Kiislamu, lakini kazi zake zote ni za Kiislamu, na mifano iko mingi. Alhamdulillah, kaka yangu Ajmali iko hapa. Kuna mfano hii ambayo iliambiwa akhi Bilal, walipofanya nyumbani ya association hao wakaita Jeunesse Islamique pour le futur. Madamu kuna Islamic, ni lazima urudi kwa miguu ili kwa miguu ikupe kibali, pakawa kuna uzito fulani. Hilo hilo wakageuza wakawa Jeunesse Idéale pour le futur, jina likapekea lile lile na watu wakaendelea. Lakini ukitizama juhudi zao zote zilikuwa zinahusu vijana wa Kiislamu, maendeleo ya umma wa Kiislamu. Kwa hiyo haya ndio tunaita kwamba ni taasisi ya Kiislamu. Kwa hiyo taasisi za Kiislamu kwa ujumla zote zinaingia katika kazi za Kiislamu, na kazi za Kiislamu sio dawa peke yake kuwafundisha watu au kuwasomesha watu au na mengine kama hayo. Kila kile ambacho kitakuwa kina mahusiano, kinawasaidia Waislamu kwa njia moja nyingine, tunakiita kwamba ni taasisi ya Kiislamu. Nadhani mpaka hapo itakuwa nimeweka wazi makusudio ya taasisi ya Kiislamu. Sehemu ya pili, tuzungumzie baadhi ya changamoto ambazo tunazipata katika taasisi zetu za Kiislamu. Ni nyingi, na alhamdulillah na wale ambao wana uzoefu watajazia kwa yale ambayo nitakayosema. Katika yale ambayo tunayapata kama changamoto taasisi ya Kiislamu kutokana na uzoefu, jambo la kwanza, adamu wuduhi, malengo katika taasisi zetu huwa yanakuwa hayako wazi, hayako wazi kabisa kabisa kwamba taasisi hii imeanza kwa malengo fulani. Nyingi utakuta mambo yako vake vake, hayako sawa sawa kabisa kabisa, wala hayako wazi. Na sisi kama Waislamu, dini yetu toka mwanzo imetulazimisha au imetuelekeza kila kitu ambacho mtu anataka kufanya lazima malengo yao wazi. Kama sio hivyo, itakuwa ni aina fulani ya mchezo. Na huu ni mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha katika Qur'an. Allah anasema, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini malengo waniabudu. Idhan kuumba kwetu sisi ni kwa sababu lengo lake liko wazi, ili baadaye asije mtu akatembea, kwa nini Mungu aliniumba? Mungu aliniumba kwa sababu ni mwabudu. Na sisi tukiweka taasisi yetu ya Kiislamu lazima tupate mfumo huu. Tumeweka mambo yawe yako wazi, lengo yetu ni haya, ili tusigongane na wengine mengine. Lakini utakuta taasisi za Kiislamu nyingi kwa ujumla, nyingi malengo hayako wazi, na hii ni changamoto ambayo imepelekea taasisi zetu zifeli kwa sehemu kubwa. Changamoto ya pili tunaita ni kwamba inaidamu takhasus, maana kwamba jumuiya hii kazi zake ni hizi, au imejispecialize kitu fulani ambacho ndio kazi yake inafanya. Unaweza ukazikuta jumuiya za Kiislamu, taasisi za Kiislamu zinataka zifanye mambo yote, na mwisho utakuta hazikufanya chochote. Zinataka zifanye mambo yote, alafu mwisho hazikufanya kitu hata hichi kimoja. Bali na baadhi ya taasisi fulani ambazo utakuta zina mizania kubwa, zina bajeti kubwa, lakini kwa sababu walikuwa ukadhani kwamba hawajui wanafanya nini, leo wafanya hichi, wafanya hichi, wafanya hichi, wafanya hichi, ile misaada ikikatika ghafla, hata ukiwauliza fanyaga nini katika jamii, hawezi kuambia tunafanya nini, sababu hatujui tunafanya nini. Na hii ikawa ni changamoto kubwa ambayo inatukumba katika taasisi nyingi za Kiislamu. Na sisi katika Uislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba ni lazima mtu katika maisha kuwe na pale ambapo utajikita au kuna pale ambapo utakuwa una uwezo kuliko sehemu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwatizama sahaba zake, kila mmoja Mtume alikuwa anampa kazi yule ambaye anamuona kwamba huyu ndio mwenye kazi hiyo au ndio ambaye anayeweza kufanya kuliko ni wengine. Abu Bakar ambaye ni wa kwanza kusilimu, ni hadithi ngapi ambazo Abu Bakar alipokea? Ndogo sana. Katika masuala ya kuhifadhi, Mtume aliona kwamba Abu Bakar hana uwezo, akawa anamchukua yule ambaye ana uwezo. Katika masuala ya Mirathi, Mtume akasema afdalukum Zaid, Zaid ndio ambaye anajua sana masala ya mirathi. Mtume akawa na huyu. Katika masala ya mawasiliano, Mtume akawa anamtuma Zaid, ndio ambaye anaweza. Ule ambaye asiyeweza, Mtume akawa hampi hayo majukumu. Ni maana na sisi katika taasisi zetu tuchague jambo moja ambalo tutaweza, tuchikite kwa hilo ili tunufaishe umma, hata kama tutakuwa ni kitu kidogo, tukifanya vizuri tutakuwa na athari nzuri kwa watu. Mtume anasema ahabu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana yale ya kudumu, hata kama yatakuwa madogo. Si lazima tufanye kila kitu, lakini lazima tufanye kitu kimoja kizuri. Hivyo ndivyo tumeelekezwa na dini yetu. Changamoto ya tatu ni alistibdad wal anania, udikteta. Unaweza kuwakuta viongozi au pengine akawa ni mtu mmoja au yeye ndiyo kila kitu katika hicho kitu, hamsikii mwingine, kama vile utadhani kwamba anaishi peke yake katika hii dunia, wengine wote si chochote kwake, yeye ni yeye. Hata kama akikosea ni lazima mfate yale ambayo amekosea. Na haya tunayaona mengi sana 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 katika jamii zetu, si kule, si hapa, si wapi. Au utakuta kuna kundi fulani la watu ndio ambao wameshikilia hicho chombo, ni wenyewe tu, hawataki mwingine. Hata wale wanamemba wengine hawana sauti. Bila shaka hili ni jambo ambalo linakwenda kinyume na misingi ya dini. Kuna baadhi ya watu katika kutaka hilo liendelee, taasisi inakuwa ni ya kwake yeye na mke wake na watoto na watu wa karibu yake, ili muhimu pasije mtu ambaye atakuja kumkoroga pale. Hili ni katika mambo ambayo yanapelekea taasisi nyingi za Kiislamu hazifanyi chochote kile, kwa sababu hakuna mashauriano, hakuna kubadilishana fikra, hakuna. Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo na tunafikia kuwa hatuna kile ambacho tunakitekeleza. Changamoto nyingine ambayo tunaipata ni siraatu dakhilia, mizozo ya ndani ya ndani kwa ndani. Tunagombana, tutafanya nini? Pengine magomvi hayo yanaweza kuwa na sababu nyingi. Pengine tunagombania uongozi, tunagombania hichi, tunagombania hichi. Almuhimu, mizozo mingi ambayo wakati mwingine mizozo hiyo haina hata sababu za kimsingi, ila tunagombana asubuhi na mpaka jioni. Haya yanayopatikana, haiwezekani kazi iendelee, tutabaki tunazunguka nafasi moja. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kile ambacho tulichokuwa tumekikusudia. Kwa hiyo mizozo ya ndani sisi kwa sisi ni mikubwa sana, bali kuna wakati inafikia hata taasisi hizo zinabakia tu ni majina tu, hakuna kazi, hakuna mikutano, hakuna nini, hakuna nini, bakia tu ni ukitizama ambazo zimesajiliwa nyingi, kazi hakuna, kwa sababu ya mizozo ambayo inapatikana ndani katika taasisi zetu ambazo tunazozifanya. Na hili utalipata sana katika mambo ambayo ni ya dini, ndio utakuta kuna mizozo. Katika mambo yetu ya kawaida, watu wakikusanyika pengine wafanye taasisi ya kupiga mziki au ya kucheza mpira au ya nani, mambo yanakwenda sawa sawa. Na pengine mtu ambaye ataanzisha mizozo ndani atafukuzwa, lakini upande wa dini utakuta mizozo haikatiki wala haimaliziki na itaendelea hivyo hivyo mpaka tunakuwa kama vile hatupo. Kuna neno ambalo linasemwa, Mambo ya Kiislamu hayaendeleaje, neno ambalo liko wazi, yani mambo ya Kiislamu hayaendeleaje. Na ukitizama kwa sehemu kubwa ni hivyo. Kuna taasisi zingine kule nyumbani, watu ambao tunasema hawa ni watu wenye akili, watu wenye maarifa, watu wamekusanyika kwa fikra ya Kiislamu, kesho kutwa wanabomoana. Lakini huku pembeni hao hao wana taasisi nyingine ya mziki ya nani, huku mambo yanakwenda sawa sawa, mpaka unajiuliza kuna nini hapa katika, kwa nini haya ya dini hayendi, haya mengine yanakwenda? Sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini katika sababu kubwa ni kwamba hatukuwa na malengo yaliyokuwa wazi, hatuna kujitolea kutumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna na tukizidisha pengine tuseme na sheitani. Kwa hiyo mizozo ni mingi katika taasisi zetu, na hii ni kitu ambacho kinapelekea kuto kufikia pale ambapo tunapokusudia. Katika changamoto zingine ambazo zinapatikana ni matatizo ya kiidara, ya kiuongozi, shughuli idaria, administration. Katika taasisi zetu utakuta kwa sehemu kubwa ni mbovu. Taasisi hazina mipangilio, taasisi hazina maproje, taasisi hazina vision, taasisi hazina, zimeikaikaa tu, majina tu mengi, hatujui tunafanya nini, tunafanya nini, wala hakuna kwamba tutaplanifia kwamba tutafanya hivi, ilhali taasisi ni kitu ambacho lazima kiwe na mipangilio, lazima kiwe na maproje ambayo tunayokusudia. Lakini za Kiislamu utakuta mambo kama hayo hatuna kabisa kabisa, bal unaweza ukakuta yule ambaye ni kiongozi afadhali hata asinge kuwepo, hakuna kile ambacho anasaidia. Almuhim yeye tu awe kiongozi, wujuduhu wa adamuhu sawa, kupatikana kwake na kutokuwepo ni sawa, lakini kila siku lazima anataka awe yeye tu. Kuongoza, uongozi ni fani, uongozi ni masomo, uongozi. Kwa hiyo kama tutaendelea hivyo, bila shaka ni matatizo ambayo tunazidi kuyaona kila siku, na haya yapo. Changamoto ni nyingi, lakini ya mwisho, changamoto ya kiuchumi. Wakati mwingine kunaweza kuwa hatuna uchumi, hatuna mabije ya kupeleka taasisi zetu, yale ambayo tunayoyakusudia pengine yanahitaji mapesa, hatuna uwezo. Inafikia wakati mwingine hata taasisi inakosa hata pesa ya kulipia katika ofisi yake, haina uwezo. Kwa hiyo utakuta taasisi nyingi zimekwenda katika mfumo wa kuchangishana wanamemba, tuchange tuchange tuchange, na hili bila shaka tunafahamu sote kwamba ni tatizo. Kuna wanamemba ambao akichanga mara mbili, mara tatu, mara nne anachoka sasa, anachoka kabisa, anachoka anachoka, baada ya muda inakufa. Kwa hiyo uchumi pia ni katika sababu au ni katika changamoto kubwa ambazo tunakumbana nazo katika taasisi za Kiislamu, na inapelekea pengine hata kushindwa kufanya kazi zetu. Wale ambao wanaojichangia katika taasisi, bila shaka kile ambacho wanakitoa wanakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendeleza. Tutaje hukumu ya sheria katika michango ambayo wanaitoa wanamemba. Kile ambacho wanamemba wamekitoa kwa ajili ya taasisi ya Kiislamu inakuja katika amwali ammatul muslimin, ni katika mali za Waislamu. Kwa hiyo mali zile haziwezi kutoa zaka, sababu ni mali za Waislamu. Mali zile ambazo tulizozitoa, hata kama mimi nitatoa kiti na wewe ukatoa 10,000 na wewe ukatoa kadha, ikiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala apishe mbali, taasisi hiyo imevunjika, imekufa, zile mali ni lazima zitumike katika mambo mengine ya Kiislamu. Asipatikane mtu akasema kwamba hichi ni cha kwangu, hichi ni cha kwangu, la.
Madamu tulizitoa kwa ajili ya Allah, inakuwa katika amwali la ammatul muslimin. Taasisi ikifa ni lazima mali hizo ziende katika kutumikia Uislamu. Sehemu nyingine tuchukue zile mali tuwape wengine wakafanye kazi. Akipatikana mtu ambaye atasema kwamba hichi ni changu, hichi ni changu, au akawa na tabia ya kudokoa, tunasema huyo ni khain, bali ni katika alghulul ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi moja. Katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana jihad, akaonekana kwamba amepigana jihad kwa juhudi, akafa vitani. Watu wakamwambia Mtume wa Rasulullah, fulani ni shahidi. Mtume akabadilika, uso ukabadilika, akamwambia hapana, ule ni katika watu wa motoni. Kwa nini? Sema yule mtu alikuwa ameiba au alikuwa amechukua katika amana za Uislamu, kashatkoti kajile, katika jile tu akachukua, akawa amekachukua bila hata kudani. Mtume akasema huyu ataingia motoni. Kwa hiyo kuna watu ikiwa kwamba Mtume alibashiria kwamba ataingia motoni kwa sababu alichukua kitu kadogo, anaweza kujipuzi. Kuna watu taasisi, uchumi wa taasisi ni wao, masomo ya Uislamu ni yake, nani ni yake. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa ambayo ipo katika wale ambao tunasimamia taasisi. Kwa hiyo zile mali ni mali za Uislamu, taasisi ikifa ni lazima tupishe katika mambo ya Uislamu, na yule ambaye atakuwa msimamizi ni lazima awe mwaminifu. Kwa ufupi au kwa uchache, hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tunakumbana nazo katika taasisi za Kiislamu. Sehemu ya mwisho, taasisi hizi zinaombwa zifanye nini ili ziweze kutusaidia katika kulinda na kuchunga dini yetu? Bila shaka taasisi pamoja na changamoto zote hizo, kuna yale mazuri ambayo zinatekeleza. Bila shaka kuna mazuri ambayo zinatekeleza. Kwa hiyo tuna baadhi ya mazuri ili hiyo ni sababu ya kutusaidia kuchunga na kuhifadhi dini yetu, wala siyama katika hii nchi ambayo tunaishi. Kuna mambo fulani ambayo tutakayotaja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huenda yakawa ni sababu ambayo inaweza kutusaidia katika jambo hilo. Kwanza, kuna mambo ambayo yanawahusu wale viongozi wa taasisi hiyo. Jambo la kwanza, istisharu masulia, kuhisi kwamba wewe kuongoza taasisi ya Kiislamu ni majukumu, kuhisi kwamba ni jukumu, na madamu ni majukumu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Ni amana ambayo Allah au umejibebesha wewe mwenyewe, na madamu umejibebesha wenyewe utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni katika moja ya amana kama walivyosema wanazuoni, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Wanazuoni walifasiri kwamba katika amana ni kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakasema ni tauhid, wengine wakasema ni faraid, wengine wakasema kila amana yoyote ambayo inahusu Uislamu inaingia katika aya hii. Madamu na wewe unatumikia Uislamu, umejibebesha jambo hilo, ni kwamba Allah atakuuliza. Hisi kwamba utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihisi hilo, kuna mambo mawili lazima yapatikane. Jambo la kwanza ni ikhlas, kuifanya kazi hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia safi, na ukiwa na nia safi Mwenyezi Mungu atakulipa. Jambo la pili, sidq, ni lazima uwe mkweli, na ukweli hapa tukusanye ukweli kwa mambo yote, ukweli katika kazi zako, ukweli katika tabia zako, ukweli katika vitu vyako, ukweli katika yote ambayo unayofanya. Lazima uwe na sifa ya ukweli, ndio unaweza ukatekeleza yale ambayo umejikubalisha kuyafanya. Jambo la pili ambalo inahitajika wenyewe, ibda binafsi, anza kwako wewe mwenyewe. Umejipa majukumu ya kwamba unatumikia jamii, unataka uwe mfano mzuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe anza kuwa mfano mzuri. Kuna aya ambayo baadhi ya watu Dayaku mafhumaha, watu wameibana. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jiokoeni nyinyi wenyewe na watu wa familia zenu na moto wa jahannam. Hii aya unaweza kusema kwamba hii aya ni msingi mkubwa katika malezi yote, katika malezi, katika usimamizi, katika nani. Kama kuna kile ambacho unadhani kwamba ni kizuri kwa wengine, lazima kianzie kwako. Kile ambacho unaona kwamba hichi ni kizuri kianzie kwako wewe, ndio uwe mfano. Bali kuna wakati matendo yako yanakuwa ni mazuri kuliko hata maneno yako. Mtu anataka aone unafanya nini badala ya kutaka wewe unasema nini. Kama unataka wewe kuwatumikia Waislamu, anza wewe mwenyewe kuwa Muislamu katika matendo yako, katika tabia yako, ndio utaweza kuathiri wengine. Athari haiwezi kuhamia kwa wengine ikiwa wewe mwenyewe umeharibika, itakuwa kuna ugumu katika jambo hilo. Kwa hiyo pia jambo la pili, viongozi wa taasisi, mtaka mlinde dini za wengine, anzeni kwanza ninyi wenyewe kuwa Waislamu wa kweli. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atarahisisha. Jambo la pili au jambo la tatu ni tawiyatul umma. Nyinyi kazi yenu ni kuufundisha umma, lazima mufundishe umma kusimamia mambo yao, kuandaa vipindi, program kama hizi ambazo zitawasaidia Waislamu kuweza kuwa na muamko katika dini yao, kuwaelimisha, kuwapa ufahamu wa dini yao. Bila shaka haya ni katika mambo ambayo tunaomba tufanye katika taasisi zetu. Mtu mmoja ni vigumu kuyafanya, lakini wanapokuwa wako watu wengi, bila shaka wanaweza kuyafanya. Katika yale ambayo tunaombwa ni al-amal ala ijad al-hulul almunasiba lilmushkilat, ni kufanyia kazi, kutafuta ufumbuzi wa matatizo ambayo tunayo katika jamii. Jamii inaweza kuwa na matatizo mengi, matatizo ya kijamii, matatizo ya kidini, matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo taasisi ya Kiislamu ni lazima viongozi kwa kazi zetu tuwe ni sababu ya kuondoa matatizo ambayo yako baina yetu, wa ila utakuwa hakuna faida ambayo tunaiona kwako. Kama itakuwa ni taasisi ya kidini, lazima isimamie mambo ya dini sawa sawa. Taasisi ya kiuchumi wa Kiislamu isimamie uchumi wa Kiislamu sawa sawa. Taasisi ya mambo kadha, haki za Waislamu isimamie sawa sawa. Kwa hiyo tutafute ufumbuzi wa baadhi ya matatizo ambayo yametukusanya au yametuzunguka, na kila mmoja kwa kile ambacho amejihusisha. Yaanza kwa mwanzo, haiwezekani taasisi iwepo kama hakuna matatizo, lazima matatizo yatakuwepo. Kwa hiyo kila mmoja ajikite kwa yale matatizo ambayo anaweza kuyamaliza ili aweze kusaidia kuweza kuyamaliza, na bila shaka ni kazi kubwa, na yule ambaye atakayejihusisha na hilo bila shaka anapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, al-i'tina'u bishababi khas. Taasisi zetu ni lazima zijihusishe kwa aina ya kipekee na vijana. Vijana katika umma ndio wale ambao watakaochukua au watakaoshika bendera baada ya wazee kuondoka, na wengi wamekuwa watu wazima, tumefikia katika hali ambayo saa ya kula chakula kikija, unatizama kina chumvi nyingi, kama kuna chumvi nyingi ukigusa presha itapanda mbele. Chai ikija ina sukari nyingi, ukisubutu kula tension itapanda au diabetes itapanda. Kwa hiyo madamu tumeanza kuwa katika hali kama hiyo, na viongozi wengi wa taasisi huwa wanakuwa ni watu wazima, kwa hiyo ni lazima tuanze kuandaa vijana ili hawa vijana tukiondoka sisi waje kushika kazi hizi kuzitekeleza kama inavyohitajika. Tayari ni mtu mzima, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, awalam nu'ammirkum fihi ma yatadhakkaru. Mungu akasema wajaakum an-nadhir, wajaakum an-nadhir. Kalimatu an-nadhir wanazuoni wamesema ina maana tatu. Maana ya kwanza, an-nadhir ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwonyaji, kuja kutuonya, na mtume alisema kwamba yeye ni karibu ya kiyama. An-nadhir, wakasema ya pili al-maut, kifo. Kifo tunakiona kila wakati. An-nadhir, kauli ya tatu wakasema ni utu uzima, shaib. Wewe kiongozi wa taasisi umefika katika hali kama hiyo, ni lazima kuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo ni lazima kuanza kuandaa kijana. Kijana anapokuwa amejengeka vizuri, anaweza hata akatoa vyake na akaongoza na akajua mifumo mizuri ya kuongoza, pengine hata zaidi yako. Ukisoma kisa cha Ashabul Kahf, Ashabul Kahf, Mungu alisema innahum fityatun amanu bi rabbihim, walikuwa ni vijana. Dini ilipoiva kwao waliacha mji wao wakaenda kwenye pango. Lakini ni vigumu mimi miaka 50 zaidi chuo kile pangoni kufia kule. Lakini kijana anapokuwa ameudhika vizuri, lazima atakuwa vizuri. Na mushkila katika taasisi zetu nyingi utakuta upande wa vijana tumeusahau. Mengi tunajiandalia sisi wenyewe, tunajihusisha sisi wenyewe, tunazungumza sisi wenyewe. Vijana tunakuwa kama vile hatuwapi sehemu kubwa, na hili bila shaka ni katika kosa ambayo ni lazima taasisi za Kiislamu zishikite na zijipe fursa kubwa katika kuwaandalia vijana. Pia sehemu nyingine, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu ni sehemu kubwa katika kufaulu mambo yetu. Ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja mfano wa watu waaminifu sana, watu wenye imani sana, Allah alitaja mwanamke. Alipotaja mfano wa watu wabaya sana, watu waovu sana, Allah akataja mwanamke. Katika hili wanachuoni wakasema kwamba idha saluhat almar'a saluha almujtama, idha fasadat almar'atu mujtama. Mwanamke akiongoka jamii itaongoka, mwanamke akiharibika jamii itaharibika. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tahrim mwisho mwisho, wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah alipopiga mfano wa watu ambao waliokufuru, Allah akapiga mfano mwanamke mke wa Nuh na mke wa Lut. Yaani huyu ndio kafiri wa kwanza kuliko wengine wote. Allah akapiga mfano wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, mfano wa wale ambao walioamini wa kwanza wao mke wa Firaun, mwanamke huku na mwanamke huku. Kwa ni lazima mwanamke awe na makana hasa, awe na sehemu fulani katika jamii na watu kujihimiza naye, kumwelekeza, kumpa nguvu ili aweze kuchangia kwa yale ambayo ana uwezo nayo. Ukifuata historia ya Uislamu, mengi ya mwanzo yalikuwa ni wanawake. Mtu wa kwanza ambaye aliyeamini alikuwa ni mwanamke. Mtu wa kwanza aliyetoa pesa katika Uislamu alikuwa ni mwanamke. Mtu wa kwanza ambaye alikufa shahidi alikuwa ni mwanamke. Wanawake, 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 wanawake. Kwa hiyo kuna awaliyati, mambo ya kwanza ya mwanamke katika Uislamu ni mengi. Katika jamii wanawake ndio walezi, wanawake ndio wengi, wanawake ndio wana nashati, wako active kuliko hata wanaume zaidi ya mara 10. Kuna mifano ambayo iko mingi. Tuchukue mfano kule kwetu nyumbani, na hapa ndivyo hivyo bila shaka. Kuna kundi la wakina mama pale markazi wanasoma kila Jumapili. Ile kundi lina zaidi ya miaka 20 na kusoma, zaidi ya wanawake 400 kila siku wanasoma, na kila siku watu wanakwenda wanaongezeka wanawake. Ukisema ufungue la wakina baba, mwezi wa kwanza watakuja 10, mwezi wa pili watakuja umoja, mwezi wa tatu hapa atakuja hata mmoja. Hili tajriba sio kwamba ni nini. Kila yule ambaye alifungua madrasa ya wanaume alifeli, lakini kila yule ambaye alifungua madrasa ya kina mama alifeli.
Nyumbani wanawake wana nyumba Buyenzi kwa 8 ya 7 na 34, wana nyumba Kanyosha, wanawake wapi? Nionyeshe nyumba moja hata wanaume walijikusanya pamoja, hakuna. Kwa maana ni kwamba mwanamke wa Kiislamu ni lazima awe na inaya hasa katika taasisi zetu kumsapoti ili atoe mchango wake mkubwa katika kuendeleza jamii. Hata katika nchi za Ulaya, tembea barabarani, ni nani wa kwanza ambaye anajulikana kama huyu ni Muislamu? Mwanamke. Mwanamke akijitandia tu, huyu ni Muislamu. Mimi naweza nikavaa majinsi yangu, nikavaa manani, wala sasa ingine wewe na ule Yohani mnafanana. Lakini mwanamke wa Kiislamu akipita barabarani tu, hata kabla hajasema identity kwamba huyu ni Muislamu. Kwa hiyo ana nafasi ambayo ni ya kipekee. Ni lazima watu watumie nafasi hii ili chunga identity ya Muislamu kupitia mama wa Kiislamu. Na fadhila za mwanamke ni nyingi sana ambazo zimetajwa katika vitabu vya wanazuoni kuhusu umuhimu wa mwanamke. Neno la mwisho ambalo limesema na katika lugha zote, waraa kulli adhim imraa, nyuma ya kila mtu ambaye aliyefaulu kuna mwanamke. Kila mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma yake palikuwa Khadija, ndio akafaulu. Kama asingekuwa Khadija, pengine Mtume asingeweza. Na saa hizi kila mtu akifikia pale alipofikia anasema mke wangu. Kuna kisa kimoja niliwahi kusoma, sio makosa, cha Obama. Siku moja wanasema Obama alikwenda kwenye mgahawa na mke wake. Sawa, kwa wanafika pale, akaja mtu akazungumza na mke wake mazungumzo wakumbushana ya zamani. Alipomaliza akaenda kwenye meza ya mke mume wake, Obama akamuuliza huyu ni nani? Akasema huyu tulisoma naye école primaire, tulisoma naye. Obama akamtaja mke wake, kama huyu angekuoa ingekuwa na wewe kwenye restaurant yake, ingekuwa na wewe unamsaidia kaka restaurant yake. Mwanamke akamwambia kama angenioa yeye ndio angekuwa president wa Amerika. Kama yeye ndio angenioa mimi, yeye ndio angekuwa president wa Amerika, haingekuwa wewe. Kwa hiyo haya ni kuonyesha kwamba mwanamke ana mchango mkubwa katika kupeleka na kuchunga jamii. Kwa hiyo lazima Islam zimpe mwanamke wa Kiislamu umuhimu ambao anastahili. Jambo la mwisho, lazima tusaidizane sisi kwa sisi, takamu, kujazane. Hakuna taasisi ambayo inaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo ni lazima hawa wasaidie hawa na hawa wasaidie hawa. Taasisi nyingi zilizaliwa kupitia migongo ya taasisi nyingine. Hiyo inajulikana. Zamani ilikuwa ni moja, watu wakagombana, asili za hao wengine wakasema tuwakomeshe, na sisi tukafanya ya kwetu. Hawa ambao walianzisha ya kwao, kuna wakati mwingine wanakuwa ni maadui, wanafanya kawaida, wanafanya hima ili hao wengine wafeli. Bali kuna watu wanaweza kuwa ni sababu ya kufelisha hata Uislamu au mambo ya Kiislamu kwa sababu tu ya chuki baina ya hawa na baina ya sisi. Tunasimamisha mambo yetu vikitaka vipi ionekane kwamba hawa hawafai, sisi tunafaa. Madamu tunatumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja, tuungane kwa yale ambayo tunaweza kuungana, na kila mmoja abaki na ya kwake, lakini tusaidizane ili kupeleka gurudumu mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho, tujitahidi taasisi za Kiislamu zimpe kila mtu haki yake, kila mtu apewe haki yake katika taasisi yenyewe. Ati kulla dhi haqqin haqqahu, ipe kila mwenye haki haki yake. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mtu akipewa majukumu ambayo hayawezi, Mtume anasema ngojeni kiama.
Bimaana hata katika uongozi wa taasisi zetu ni lazima tumuweke yule ambaye anayefaa kuwa kiongozi. Usitizame majina au nani au nani, la. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ana umuhimu katika jambo fulani, lakini katika uongozi pengine hawezi. Tusaidie katika lile lingine. Abu Dharr ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mcha Mungu mkubwa sana. Siku moja alimwendea Mtume, ya Rasulullah, na mimi ninaomba unipe uongozi. Basi fulani, Mtume akamwambia, ya Abu Dharr, inni araka dhaifa, mimi nakuona Abu Dharr, wewe ni dhaifu, uongozi hauwezi. Wa innaha yawm alqiyamati khizyun wa nadama, na siku ya kiyama nikiukupa itakuwa ni majuto kwako, Mungu atakuuliza na atakuadhibu. Mtume akamweka pembeni, pamoja na kwamba alikuwa ni katika wacha Mungu wakubwa. Kwa hiyo kumpe kila mtu haki yake, yule ambaye ana uwezo awe kiongozi, na yule ambaye hana uwezo anaweza kuwa hata mshauri au mwanamemba wa kawaida. Katika hii itapelekea kazi zetu kuwa sawasawa na kwenda sawasawa na misingi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapendeza katika jamii au katika vyama vyetu tuwe na washauri wa kidini, tuwe na washauri wa kidini ambao tutakuwa tunawarejelea madamu ni kazi za Kiislamu, tuwe na washauri wa kidini ambao tutakuwa tunawarejelea kuwaomba ushauri katika mambo ambayo yanahusu yale ambayo tunayofanya. Pengine hata huyu mshauri wa kidini asiwe mwanamemba moja kwa moja, hata akiwa pembeni, na wakati mwingine akiwa pembeni inakuwa ni zaidi bora, kwa sababu wakati huyo atatoa nasaha bila santima. Akiwa ni kiongozi pengine atajitetea, lakini akiwa ni pembeni kuomba ushauri, Mungu amesema nini, Mtume amesema nini, hapo atakuwa mkweli 100%. Kwa hiyo tuwe na washauri wa kidini ambao wanatusaidia, na hii itapelekea kazi yetu kufaa na kushamiri, na hii itakuwa na athari katika kulinda na kuchunga Uislamu wetu kwa sisi wenyewe na pia kwa vizazi vyetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tuliyosema, Mwenyezi Mungu atubariki, na pale ambapo nilikosea bila shaka ni udhaifu wangu. Mada hii bila shaka ni pana na kuna wale ambao wengine wanajua zaidi yako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa tukosea. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi.